Ushawahi kutana na video ukaenda kuangalia, ukaona mtu mwenye anazungumza hapo, ukaona vile maumbile yake yako, ukaenda kucheki meno, unaona kama meno ni kama vampire, ukamuogopa already na bado hujasikiliza chenye anaongea. Ukienda kusikiliza kile kitu ambacho anakiongea, ndio sasa ukawa so much devastated, everything ikaisha, na ukabaki ukiwa hata unafikiria kufinya hiyo video uikate uende kwa video nyingine. Hayo si maneno yangu. Kuna video yenye ilikuwa imezungumzwa hapa na mwanadada fulani hapa who is very famous na anajidai, anajiona yeye ni mzuri kuliko watu wowote duniani. Nataka nikuwekea hiyo video kwanza ukaiangalia kidogo, ndio nikakupatia comment yangu na comment ya Wakenya vile waliweza kucomment. Anyway, hiyo video ndio hii hapa, iangalie ndio niweze ku come up with yale mambo ya kushtukisha ambayo yamejitokelezea ndani ya hii video.
I married a man from a completely different culture, and I remember on our third date laying down my deal breakers. Listen, all Christmases are going to be spent with my family, and if you don't like it, leave now. I was very outspoken. I had loud feminist takes, and I was a media personality well known for speaking out and speaking my mind. Nothing traditional about me. We started our life, and come Christmas, I'd have the gifts ready by October, decorations up by November, but there was one flaw in my plan: our apartment. I hated it. I'd drive home from work and turn onto the pothole-riddled road, and I'd just regret living there. I'd park my car, climb up the staircase to our unit, and it had these dark, dirty gray walls, and I'd just get enraged. And whenever I'd walk into our apartment, it never felt like home. Our first Christmas was wonderful, our second one too, but by the third, it wasn't just our apartment that didn't feel like home, but also my marriage. It was becoming very clear that the wife my husband wanted was nothing like me. And I remember one night we were in bed after one of our many arguments, and he said, "You refuse to give me the three things that make a marriage. You don't want to give me a child, you won't take my surname, and you've stopped wearing your ring." I remember feeling like, well, he's right. I'm definitely not that traditional woman. But I was so exhausted, and all I could whisper was, I can't do this anymore. I can't do us anymore. My marriage was over. And the divorce wasn't those amicable ones that you see in the movies. Mine was drenched in drama, with family calling and saying, well, if he didn't hit you, why are you leaving? And I remember another family member saying, you will never find another man more devoted to you than your husband.
Imagine sasa vile umekaa hivyo sasa, umetulia. Sasa imagine kama wewe ni mtu mzima, wewe ni mzazi mahali fulani. Imagine this is your daughter. Imagine huyu ni msichana wako. Imagine how will you feel? Yeye tena amesimama, yani so proud enough, amepewa platform aweze kuzungumza, lakini yale yenye anayoyazungumza kwake yeye anaona that is making sense to very many people, but according to many, manake ukitaka kujua vile watu wameweza kufeel about what you are talking about, look at the comment section. Hey, hapo ndio utashangaa. The lady kumbe was making no sense on what she was talking about. Amepewa platform ya kuzungumza, lakini kile chenye anazungumza, yani anaongea tu, anapeana story ambayo haisaidii mtu yeyote yule. These are the people ambao wamefanya the generation ya sasa hivi ama hata kuanzia saa hii na kuendelea, generation imekufa. Girls are not responsible. Girls wameanza kuchukua mkondo mwingine tofauti. Wameanza kuona that those traditions ambao their parents were following, it's as if their parents were mad.
It's as if wazazi wao hawakujua kile kitu ambacho wanakifanya, lakini wao ndio wanajua sasa kile ambacho wanafaa kukifanya. Imagine msichana amesimama vizuri kabisa na akili zake zote na anasema kabisa eti huyu mwanaume aliniacha maana aliniona I'm not the type of a wife that he wants, which is a reality. Na hata hana aibu anaposema hivyo. Adelle Onyango, imagine how can you prove yourself to be a wife to somebody and haya mambo matatu ambayo bwanake alimwambia umekosa kutimiza mambo matatu ambayo yanamfanya mwanamke awe mwanamke, awe anaitwa huyu ni bibi ya fulani. Kitu ya kwanza, hutaki kuzaa mtoto. Swali, you don't want. Imagine sasa at a point, manake saa hii we are talking about this girl Adelle Onyango, but there are also many ladies out there ambao hawataki kuzaa. Wengine wanasema, oh, nikizaa I will lose my shape. Oh, nikizaa mtoto nikimnyonyesha matiti sijui zitakaa kama slippers. Kwani mamako, try to think, mamako angekosa kuzaa aseme mimi sitaki kuzaa, na yeye ajifanye na yeye ni kasirei queen, hataki kuzaa. Wewe ungezaliwa, alafu wewe umezaliwa umeanza kusema wewe kitu ya kwanza hutaki kuzaa. Kitu ya pili amesema tena, yani hataki kuitanishwa na bwanake. Swali sasa, how can you prove that umeolewa? Unajua kama traditionally tunajua mtu akitoka kwao anaweza akakuja hapa ataanza kujitanisha, mimi ni fulani, anajitanisha na bwanake, lakini sasa hataki. Hey, wachia hapo. Arudi tena kwingine, amesema kitu nyingine ya tatu amesema ni nini? Hataki kuvaa pete, which means yeye yuko tu, she's just there. Hataki kukurecognize in any way. You know that is what? That is lack of respect. Harespect huyu bwana yake. Na by the way, familia nyingi zinapitia mambo kama haya, na watu wengine unaweza ukapata many men wanakufa ndani kwa ndani na mambo kama haya, wamenyamaza tu, but they are there. Unaweza ukapata mtu mwingine, ah, sitaki kuzaa, amezaa katoto kamoja, sitaki kunyonyesha mtoto. Imagine. Mwingine anaweza akaacha mtoto hapo mpaka mtoto afya ikawa imeisha. Mtoto amezaliwa immediately akaanza kumpa maziwa. Kutoka huko akaanza kumpatia uji, akaanza kumpatia sima, githeri. Hey, unashangaa what kind of generation are we living? Eti sasa ameogopa eti akinyonyesha mtoto eti matiti itaanguka. Kwani nani alikuambia matiti iwezi ikaanguka? There will come a time hizo nyonyo hata kama zitakuwa nzuri vile siko zitaanguka. There is a force of gravity yenye inafanya vitu zinaangukanga kwenda chini, itaanguka tu. Let the time come, itaanguka. Kama unasemanga utaki kae slippers, itakuwa kama slippers and that is it. Kwanza wale wenye wanaogopea eti mimi sitaki juu sitaki kuwa nataka kuwa sijui size gani, nataka kuwa gani. Huyo ndiye Mungu anaenda anambariki hata na litumbo fulani, ripoti fulani. Hey, anashindwa sasa atakaa vipi? Yes, huo ndio ukweli mimi ninawaambia. Manake the generation ambayo tunaishi saa hii, mahali tumefika, the generation is dying. Following wasichana kama huyu, manake huyu msichana Adelle ni msichana mwenye ako na influence sana to many of the ladies. Sasa wanapomwangalia hivi, wengine wanafurahikia vile yuko, wengine wanafurahikia vile anaishi maisha yake, wanaona anaishi vizuri, wanaanza kufollow that path ambaye amefuata. Sasa ndio unapata dunia imekuwa confused because the people who are living there, they are all confused. Mimi nawaambia, mimi ni jogoo wa udaku na ni lazima niweze kuwaletea udaku from all over. But what I do, kila nikimaliza udaku lazima nikupatie a moral lesson from that story ambayo tumekuwa nayo. Huenda ikawa umeona hii story ikienea kwa mtandao saa hii sana sana, na watu wamemkanyagiria huyu msichana chini wakisema huyu msichana hakufanya vizuri, huyo mwanaume Hata yeye amelaumiwa, ameonekana ni mwanaume alikuwa zuzu, ni mwanamume alikuwa sijui namna gani. Manake hiki chenye huyu msichana alikuwa anakifanya, ingekuwa ni wanaume ambao wako normal, wangekuwa wameshamwacha kitambo, wangekuwa washatoroka. Huwezi ukakaa na mtu kama huyu anakuonyesha shida kama hizo, mara ana heshima at all, na ukaendelea kukaa na yeye hiyo miaka yote. So a moral lesson ni be wise. Unapoangalia mtu hata kama ni celebrity njia gani, angalia zile njia zenye anaishi. Look at the traditions ambazo huyo celebrity anakaa. Wewe pia jaribu kujipima, zinaweza zikakusaidia ama unaweza ukamfuata, mwishowe ukapata unaambulia patupu. Ukipata zinaweza zikakufaa. Ukiona hayo maisha ni mazuri, angalia mama yako na wazazi wako wote waliishi vipi. Ukipata they are very different traditions, ask yourself why. Kwa nini unataka kuchukua njia hiyo? Ask yourself na utapata majibu mazuri, you will stay well na utabarikiwa. Lakini kama utafuata tu eti because it's just a tradition, mi nataka kukaa hivyo, you will end up kubeba hata laana kwa zile vitu ambazo unazifanya mwenyewe. Anyway, my good people, mbarikiwe. Let's meet on the next video. Usikose kusubscribe kwenye Jogoo Mudaku na ulike hiyo video, you can also share it, na Mungu awabariki.